Habari wapenzi watizamaji wa NIYOPALU TV, natumaini mko poa na mnaendelea vizuri kabisa. Karibuni tena leo katika kipindi chetu cha Color the World, kipindi ambacho kinakuangazia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii zetu, na lengo ni kuhakikisha na kutengeneza mazingira stahiki kwa ajili ya kila mtu na kizazi chetu kuzifikia ndoto zake na kutengeneza kizazi kilicho bora. Uko na mimi mtangazaji wako Happiness Suligi, na leo katika kipindi chetu cha Color the World niko na mgeni wangu hapa. Naomba nimpe nafasi ili aweze kujitambulisha, tuweze kujua anatokea wapi na anafanya nini. Karibu sana.
Asante sana, asante sana mtangazaji, dada Happy. Nijitambulishe kwa majina. Majina yangu naitwa Victor Danford Mwakidunda. Nipo hapa kwa mwaliko wa kipindi Color the World.
Yes.
Asante sana kwa ukaribisho.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes, unaweza ukatuambia unafanya nini, labda unajishughulisha na nini ili watazamaji wetu waweze kujua.
Yeah, shughuli zangu na shughuli nyingi ninazofanya nazojishughulisha nazo, lakini shughuli nyingi ni za ujasiriamali, lakini pia najishughulisha na shughuli za ufundi na ukandarasi mdogo unaitwa maloko fundi.
Okay.
Kwa hiyo na shughuli nyingi nazozifanya, lakini pia najishughulisha na ufugaji. Sasa nafikiri yote kwa yote tuite mimi ni mjasiriamali.
Okay, karibu sana jamani, wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia, kwa hiyo kuna mambo mbalimbali anayafanya. Kwa hiyo unaweza ukapata nafasi hata ukaweza kujifunza vitu vingi kutoka kwake, na kama utakuwa na uhitaji wowote wa vitu alivyovitaja mahali hapa. Leo katika kipindi chetu cha Color the World tuna mada ambayo inasema elimu ya ujasiriamali ina nafasi gani kwa wanafunzi wa sekondari katika kutengeneza kizazi kilicho bora. Niko na mgeni wangu hapa ambaye tutasaidiana katika kuwasilisha mada na kuweza kujifunza mambo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta kitu ambacho jamii kwa ujumla inaweza kujifunza. Kwanza labda tuanze maana ya elimu, ujasiriamali ni kitu gani, ili wapenzi watazamaji wetu waweze kujua ujasiriamali ni nini.
Yeah, ujasiriamali ni shughuli yoyote unayoifanya ambayo inakuingizia kipato.
Okay.
Shughuli ambayo iwe rasmi au sio rasmi, ili mradi inakuingizia kipato tunaita ni ujasiriamali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ujasiriamali ni shughuli yote unayojishughulisha nayo inayokusaidia kupata kipato cha kuendesha maisha yako, ni ujasiriamali.
Sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo ujasiriamali inahusisha vitu vingi manake.
Inahusisha vitu vingi.
Okay, kwa hiyo kama ufugaji wa kuku ujasiriamali, sijui una kitu chako unafanya, hiyo ni ujasiriamali.
Yeah. Yeah.
Yes. Hivi kuna faida yoyote ya kufanya ujasiriamali?
Kuna faida kubwa sana.
Okay.
Kuna faida kubwa ya ujasiriamali, kubwa kuliko kuajiriwa.
Kweli?
Yeah.
Unatushawishi vipi sisi ambao yani tuko kwenye ajira afu hatuelewi kama huo ujasiriamali yani una faida?
Asilimia kubwa ya ajira ambazo zipo, wengi walioajiriwa wameajiriwa na wajasiriamali, aidha wakati au waliojiendeleza wakaonekana ni wafanyabiashara wakubwa, lakini ni wajasiriamali ambao wameanza kidogo kidogo wakapanda wakafikia level fulani ya kuajiri wengine.
Okay. Sawa sawa.
Asilimia kubwa, sina utafiti wa moja kwa moja kutaja idadi, lakini asilimia kubwa ya waajiriwa ni waajiriwa kwenye taasisi, sekta binafsi, ni waajiriwa wa wajasiriamali, tukiacha wale waajiriwa wa serikalini na mashirika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo kukushawishi ni kuangalia, je, umeajiriwa serikalini? Je, unategemea nini? Asilimia kubwa ya vitu ambavyo unavipata aidha kwa kununua unapata kwa wajasiriamali.
Sawa sawa.
Lakini kama hujaajiriwa serikalini kwa mtu binafsi, unaweza ukachunguza ukagundua kwamba yule aliyekuajiri ni mjasiriamali. Kwa hiyo faida za ujasiriamali ni kubwa.
Sawa sawa.
Nikianza kueleza moja moja, naweza nikaeleza chache nisimalize kueleza zote, kwa maana ya kwamba tunazungukwa na wajasiriamali pale unapokaa, njiani, barabarani tunamopita, sehemu mbalimbali ambayo upo, kila upande unaogeukia wajasiriamali wapo.
Sawa
Kwa hiyo ni sekta au nyanja ambayo ina upana mkubwa katika kubeba ajira kwa watu.
Sawa.
Yeah, kwa ufupi niseme hivyo.
Yes. Sasa katika mazingira hayo mimi mwenyewe hapo nimejifunza kitu kwa maana ya faida za ujasiriamali. Hebu tujaribu kufikiria kwa mapana zaidi, kwa sababu elimu zetu na familia tunazotoka wengi hatukupewa kipaumbele cha elimu ya ujasiriamali. Tulikuwa tunaamini kwamba tukisoma tu shule tukimaliza ni tunaenda moja kwa moja kuajiriwa. Kwa hiyo ile yani mantiki ya kwamba tukisema tukimaliza shule labda tunaweza tukafanya ujasiriamali haikuwepo. So unafikiri kwa mazingira yanayoendelea sasa hivi na hali inayoendelea sasa hivi katika jamii zetu, unadhani elimu ya ujasiriamali ina faida kwa ikitolewa kwa wanafunzi wa sekondari katika kutengeneza kizazi kilicho bora?
Ina faida kubwa sana kwa sababu sasa hivi watu wanasoma. Kwanza mimi niseme kwa ufupi, mitaala mingi imepitwa na wakati kwa elimu yetu au kwa kizazi tulichonacho cha Tanzania, kwa maana kwamba tumechelewa kuingiza ujasiriamali katika mitaala yetu ya Tanzania. Kwa hiyo unawezekana ukawa unasoma sana na fani unayoisomea usiikute katika ajira. Usiikute kwa sababu gani? Mnasoma watu wengi, nafasi zilizopo katika ajira ni chache katika fani unayosoma.
Ndio.
Lakini fani ya ujasiriamali haina mipaka, kwa maana kwamba ipo tu inaendelea vile unavyofikiria na kucreate wewe. Ujasiriamali ni kucreate wazo ambalo unalo na kulifanyia kazi, ndio ujasiriamali wenyewe. Sasa kama umemaliza shule, labda tuseme umesomea mambo ya benki na nafasi zikawa hamna, lakini kumbe ungepata somo la ujasiriamali mapema, usingeanza kusikitika kwa kukosa ajira ya benki au ya mambo yanayofanana na mambo hayo. Ungejiajiri kwenye mambo ya ujasiriamali na usingenung'unika, na wakati mwingine ungepata tija kubwa kuliko ungepata ajira ile ambayo unaisubiria. Sasa niseme sio faida gani, swali lako kwamba kwa watoto wa shule za sekondari
Yes, wanaomaliza elimu ya form 4.
Wanaomaliza elimu ya form 4, niseme elimu ya ujasiriamali kwa mapendekezo ambayo mimi naweza nikasema inafaa kwa wanafunzi wote, sio tu wa sekondari, kwa sababu ni kitu muhimu, ni kitu important, ni kitu ambacho kwa karne tulionayo na population ya watu ni asilimia kubwa ni wabunifu wanaotokana na ujasiriamali kwa sababu ya teknolojia yao ambayo wanayo kwao. Kwa hiyo tukipeleka mitaala ya ujasiriamali kwenye mashule yetu, kilio cha ajira kitapungua, na sio sekondari tu, yaani kuanzia tuseme tu kwa wanafunzi wote, wawe wa shule za misingi, sekondari, vyuo, wote wale kada za wanafunzi ziwe na elimu ya ujasiriamali kwa maana ya kujiajiri, kupambana na ajira. Tuwafundishe watu ujasiriamali, namna ya kujiajiri mara baada ya wanapomaliza masomo wapate kitu cha kufanya. Kwa hiyo niseme inafaa, inafaa, inafaa sana. Tumechelewa.
Yes, kwa kweli ni elimu nzuri sana unayoitoa. Kweli hata mimi naweza kujifunza kitu hapo, hata kwa watoto wangu pia, na naweza nikaangalia ni namna gani nzuri ya kuweza kuwafundisha na kuwarithisha elimu ya ujasiriamali, kwa sababu hata sisi tumemaliza chuo, unajua tumekutana na changamoto mbalimbali. Umeona, hatukujengewa ile elimu ya ujasiriamali tuweze hata tukimaliza shule tuna uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo yani ni elimu ambayo umeitoa kiukweli, hata mimi imenifungua akili kwa nafasi yangu. So tumeona katika vizazi vyetu vya sasa hivi, labda mwanafunzi kamaliza form 4, labda matokeo yake hayajawa mazuri sana. Wengi wao labda kama ni watoto wa kiume wanajishughulisha na shughuli za bodaboda, sijui ukondakta na kazi kama za aina hiyo, umeona. Lakini kuna wengine wanaingia katika shughuli ambazo zisizofaa, wengine wanakuwa wezi, wengine wanakuwa majambazi hivyo. Yaani unahisi wazazi kuna sehemu gani wamekosea, au hii elimu ya ujasiriamali sasa wazazi au walimu wanaweza wakaitumia vipi, wakaandaa mikakati gani ambayo inaweza sasa kuhakikisha hawa watoto hata wakimaliza shule wana uwezo, wanakuwa na akili ya kuweza kusimama na kuweza kuanzisha kitu chao, hata kama wana wazo lao wakapewa support wakaweza kuanzisha wazo lao, ili tu kuepusha yale madhara ya kujiingiza katika vitendo viovu.
Yeah, kwanza wazazi hawajakosea.
Okay.
Mifumo yetu ya elimu, tunarudi pale pale, mifumo yetu ya elimu inafanya watu wawe kwenye kitu fulani hivi, kwenye cycle ambayo mtu amemaliza shule, mawazo yake vile alivyosomea atavikuta katika ajira.
Yes. Ndio.
Sasa mzazi alimsomesha mtoto wake naye akiwa na mawazo hayo hayo kwamba mwanangu asome aje anisaidie, apate ajira aje anisaidie.
Sasa apate ajira. Yes.
Kwa serikali ni mzazi namba mbili, ukiacha mzazi yule aliyekuzaa nyumbani, mzazi wetu tunayemtegemea atupe elimu ya maisha ni serikali.
Yes. Serikali. Okay.
Mitaala yetu ikibadilika na kuja na elimu za ujasiriamali, elimu kwa vitendo, itasaidia sana wazazi kuona tija watoto wao kuwasomesha, lakini itasaidia sana serikali kucreate ajira bila wao kujua kama wamecreate ajira, kwa sababu wametoa elimu ya ujasiriamali ambayo automatically mtu akimaliza masomo anajiajiri mwenyewe.
Sasa
Ukiangalia sana watu ambao wanasoma wanaenda mpaka vyuo ni wazuri, wanasoma vizuri sana, wana graduate vizuri sana,
na matokeo ni mazuri pia.
lakini wakati mwingine mtu ambaye ulimwacha form 4 amemaliza akaishia form 4, wewe ukaenda ukasoma ukafika mpaka chuo, huyu aliyemaliza form 4 akaingia kwenye ujasiriamali, inawezekana sasa hivi akawa yuko mbali kuliko wewe ambaye ulimwacha ukasema nimefaulu, nimeenda chuo, naenda kupata elimu zaidi, nije nipate ajira.
Yes.
Hii inatufundisha kwamba kama tungekuwa na masomo ya ujasiriamali toka kwenye msingi wa elimu huku chini, manake hata wewe unaenda chuo ungekuwa unafika chuo tayari wewe ni mjasiriamali, ukaanzisha ujasiriamali ukiwa chuoni tayari.
Manake unaweza ukaanzisha ujasiriamali ukiwa bado. Okay.
Kuna wengine waliothubutu kuanzisha ujasiriamali wako vyuo na wanajilipia ada na wametoboa. Kwa hiyo kama tutasisitiza kila mtu ajue na aone umuhimu wa ujasiriamali, labda neno lenyewe ujasiriamali wengine wakilisikia wanaona ni kitu kidogo, lakini ujasiriamali ni kitu kuthubutu kufanya kitu ambacho ni ndoto yako. Unaweza ukafikiria kufanya biashara, biashara sio lazima ufike pale unapopaotea kufika, yaani ndoto yako ilipo, lakini lazima uanze na kitu kidogo ili ufike kwenye kitu kikubwa.
Sasa. Ah. Okay.
Kwa hiyo elimu ya ujasiriamali ikiingia na ikakaa kwenye fikra za watu wengi, itatukomboa katika ajira, itawakomboa wazazi katika utegemezi kwa watoto wao. Sababu mzazi ni maskini, amemaliza hela zake kidogo alizokuwa nazo kusomesha mtoto, akitegemea mtoto aje amkomboe, lakini mtoto naye amemaliza masomo, amerudi kijijini, bado anakuwa tegemezi kwa mzazi.
Yes. Yes, alafu mwisho wa siku mtoto anaishia kwenye mazingira magumu.
Wakati mwingine kama ni kijana anafikia umri wa kuoa, mali anategemea kwa wazazi.
I see.
Wazazi walishamaliza kuuza ng'ombe zao kwa sababu ya kusomesha. Kumbe angefundishwa ujasiriamali angemsaidia mzazi pia hata kulipa mali.
Yes, maanake hata wazazi pia wanategemea sisi tukimaliza shule wanatutegemea sisi.
Kwa hiyo kuhamasisha kwangu serikali pia ione umuhimu wa kuingiza mitaala ya ujasiriamali katika masomo ya mashuleni kuanzia shule, yani ukiacha hapa sekondari ambapo unauliza swali, kuanzia hizi shule za chini kabisa watu waanze kujifunza ujasiriamali.
Okay.
Tuje kwenye sekondari tujifunze ujasiriamali, tukienda kwenye elimu ya juu tuwe tunajifunza ujasiriamali, ufanyabiashara mkubwa, kwamba tumejifunza tukiwa primary huku, tumejifunza tukiwa sekondari, sasa tuko huku tujifunze kitu kikubwa zaidi katika kufanya biashara zenye tija.
Sawa sawa.
Ajira zipo, lakini zipo katika akili zetu wenyewe, yaani zipo katika elimu, zipo katika kujifunza, zipo katika kuamua. Tukiamua tunapata ajira kupitia ujasiriamali.
Sawa. Naona tumesikia vizuri sana kuhusiana na swala hilo la ujasiriamali na jinsi ambavyo linaweza likasaidia na kuvusha sisi na pamoja na kizazi chetu ili kuhakikisha tunakuwa na watu ambao jamii pia inanufaika kupitia hao watu, ili kusiwe na malalamiko yanayotokea, labda kulalamikiwa vijana wanashiriki kwenye vitendo viovu. Manake hii elimu ya ujasiriamali ikitolewa, kuna vitu tunaweza tukavi save. Sasa unafikiri pia mzazi anaweza akatoa sapoti gani hapo kwa mtoto labda pengine ili aweze kushiriki hii elimu ya ujasiriamali?
Kutoa sapoti kwa mzazi, anaweza kutoa sapoti kwa kuhamasisha yale ambayo aidha yeye amejifunza au anayasikia, kwamba sasa hivi ujasiriamali pia uko katika nyanja tofauti, yani umegawanyika.
Okay. Yeah.
Kuna ujasiriamali wa vipaji, yani mtu mwingine ana kipaji anakipalilia kipaji chake, ndio ujasiriamali wake, anakazania kukipalilia kipaji chake.
Yes. Yes.
Wazazi wasiwakatishe tamaa watoto wao, vijana wao.
Watoto.
Aidha anapojishughulisha na kitu chochote kinachoweza kumletea kipato, aidha anapomwona ana talenti yoyote, kile kipaji chake anachomwona nacho akipalilie, ili apate tija, sio ile tu anayofikiria katika elimu yake, apate tija kutokana na kipaji cha mtoto wake anachokiona.
Sawa sawa.
Ajira za kusubiria kuajiriwa serikalini ni asilimia ndogo sana kuliko zile za kuzicreate sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Zile zipo nyingi, zipo nyingi na haziwezi kuisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi wawahamasishe watoto wao, yule ambaye anaonekana amelala kabisa wafanye ujasiriamali. Ujasiriamali upo aina nyingi, wa kibiashara, wa kuuza hata matunda,
Sawa.
upo wa kilimo, kulima labda mboga mboga, kulima chochote, kulima matunda, unaweza ukalima nyanya pia matunda kama matikiti, nyanya na kadhalika. Upo maana upo ule wa kutafuta mtaji, upo ule wa kuanza mtaji wewe mwenyewe, nguvu zako, mtaji wako. Lakini ule wa kuanza wewe mwenyewe ni ule wa kama kilimo. Kilimo unaweza ukapata tafuta shamba sehemu. Siku hizi serikali pia imeanzisha makundi ya vijana wanajiunga pamoja, wanaenda, nafikiri serikali inaratibu, Wizara ya Kilimo inajua, wanawaanzishia kilimo chenye tija. Lakini pia unaweza ukaanza mwenyewe kilimo chako mwenyewe, una eka yako moja, unaamua, una jirani na mto, unamwagilia mwagilia, unalima kibustani chako, unauza, unapata mtaji, unatoka pale unaanza unaanzisha biashara nyingine kubwa kuliko ile ambayo umefanya kwa kutafuta mtaji. Lakini pia kuna kutafuta mitaji kwa kujiunga vijana. Siku hizi kuna mitaji ya mikopo isiyokuwa na riba ya vijana, hasa katika halmashauri. Kwenye halmashauri zetu, kila halmashauri ina mikopo ya asilimia, nafikiri kama sikosea, asilimia 4 nafikiri ya vijana katika halmashauri zetu. 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama, kuna 2% za walemavu. Kwa hiyo tunaweza tukajiorganize vijana kuanzia watano, nafikiri sina idadi kamili, lakini kuanzia watano ni vijana, kikundi kinajulikana. Tukapata mitaji, wale waliotoka wamemaliza vyuo, wamemaliza sekondari, hawana kazi za kufanya, wanabuni labda kilimo, tunataka tulime, hatuna mtaji au biashara yoyote, wanaenda katika halmashauri, wanaanzia kwa afisa maendeleo wa kata, anawaongoza kwenda labda kwenye halmashauri zao, wanapata mitaji, wanafanya ujasiriamali. Kuna ujasiriamali wa vikundi, kuna ujasiriamali wa mtu mmoja mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi pia wahamasishe vijana kufanya biashara za pamoja, yani zile za vikundi, ili wapate mitaji kiurahisi, ile ambayo inatoka katika halmashauri zao, haina riba yoyote.
Yes. Okay. Asante sana kwa maelezo yako. Kwa kweli hata mimi najifunza vitu vingi, yani ni kama niko darasani najifunza vitu vingi kutokana na elimu unayoitoa mahali hapa. Hasa tukiangazia elimu yote ya ujasiriamali katika kutengeneza kizazi kilicho bora, kwa sababu tumekuwa na kizazi ambacho kinalalamika ajira hakuna, labda mitaji hakuna. So kumbe kuna nafasi, labda pengine vijana hawatambui kwamba serikali ina mifuko imeanzisha kwa ajili ya kuwasapoti wao katika ujasiriamali. So kupitia hapa tumeweza kutambua kwamba kumbe tunaweza tukaungana hata vikundi au tukaunganisha kama ni wazazi, tukajaribu kuwaorganize vijana wetu, tukawapa elimu ya ujasiriamali ili waweze kujifunza, na tukawapeleka na tukawaongoza waweze kujipatia ajira kupitia hiyo mifumo ili kuepukana na hivi vitendo viovu. Kwa hiyo asante sana kwa maelezo yako, asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Color the World. Nafikiri elimu ulioitoa itaenda kuiangazia dunia na itakuwa ni elimu nzuri kwa ajili ya vijana wetu na hata serikali yetu na hata walimu wetu huko wanapowasilisha hoja mbalimbali za kubadilisha mitaala ya elimu, pia wanaweza wakazingatia hii elimu ya ujasiriamali katika kuhakikisha hawa vijana wetu wanapata elimu iliyostahiki, hata wakimaliza shule wasije wakajihusisha kwenye vitendo viovu, bali wana ile akili kwamba mimi nikimaliza shule ninaweza nikaanza ujasiriamali nikiwa bado niko mdogo, na hata kama nakuja kufika mbali tayari nishafika mbali, swala la ajira kwangu linakuwa sio tatizo. Yes, nafikiri hivyo. Kwa hiyo asante sana kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki.
Asante.
Napenda kukukaribisha tena zaidi na zaidi.
Asante sana, asante sana, asante sana, nashukuru kwa ukaribisho wako, asante.
Karibu sana. Karibu. Asante sana.